Constituting 98% of all businesses in Kenya and a source of income to thousands of Kenyans, COVID-19 complicated the SME environment, which saw hundreds close down, leading to loss of thousands of jobs, alternatively presenting an opportunity to change of tactic and way of operation. Before COVID-19, the sector was already facing some challenges: access to finance, access to markets, management skills, and supportive policies, among others. Despite the challenges the SME world was facing, business were faring well, and as Emily Wawira narrates, who runs a boutique within Embu Town, she had taken a loan of close to 1 million to import clothes from Turkey days before the government announcing measures to curb the spread of coronavirus. The once thriving business took a nosedive with sales shooting down. To stay afloat, just like many other entrepreneurs, Emily opted to re-strategize on how to run her business, among them laying off some of her employees.
Nilikuwa na wafanyikazi watatu, so tulikaa hivi nao wafanyikazi tukaona vile hata wao wakaona vile kazi imeenda chini, wengine nikashindwa hata kuwalipa na nikabaki tu na mfanyikazi mmoja, mpaka hata yeye nikateremsha mshahara yake juu hata yeye kuangalia, tukifanya mahesabu vile tuliangalia biashara, hata kuinua mshahara yake niweze kumlipa na niweze kujihitaji mahitaji yangu, kuweka mahitaji yangu mzuri, ikakuwa tuko na challenge kubwa sana.
While many businesses in need of financial bailout to stay afloat, for Emily the narrative is the same, as she has made numerous trips to the bank to negotiate her loan servicing terms, with her sales dropping from 70 to 20%.
Juu manguo nimesha import kidogo, lakini ilikuwa ukiitia customer wanakwambia si leo hakuna pesa. So pando mpaka saa hii stock iko na uwezi peleka hiyo stock kama ni benki waambie hii ndio stock, lazima wao watake pesa. So imekuwa hiyo ndio challenge kubwa sana yenye nilipata.
As Wawira's new business strategy is adoption of new models such as online, so is the readjustment for many other entrepreneurs crucial for their revival.
Singeweza kufunga biashara kwa saa hiyo, nilianza kuuza saa ingine online na kuanza kwenda sometimes door to door to customers, at least kuwapembeleza waninunulie, nikateremsha mpaka bei, ni reduce price yangu na very low capital, very low profit margin, very very low. Ile ati ya kwanza kama nguo tuseme unapata kama 500, ikabidi nipate kama 100 kwa faida ili tu niweze kujimudu na niweze kujisustain.
As the sector recovers, traders have recommended the removal of curfew, allowing more operation hours, also calling on the government to educate them on the implication of new taxes and their impact on businesses. Moige William, KTN News.